Lakini the Bible says, keep the word of God and meditate upon it night and day. Do we meditate on the word of God night and day? Ama are we always on TikTok night and day? We are always on YouTube night and day. Sisi tuko Nairobi Gossip night and day. Kujua mitaa zinasema nini. Tunajua the gossips of town. Na tunajua gossips za each other. But do we even know the word of God? Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tusimamishe hapa saa hii watu without Bibles, tukuwe na debate ya kibibilia. Na usidebate maneno yako, debate based on scriptures. How many of us do you think will even make it? How do we want to be matured in Christ when we do not even understand what he says about our lives? Bwana Yesu asifiwe. Ndo maana mimi napenda sana mtandao kwa sababu mtandao inafundisha vitu mingi sana. Sometimes I watch things and whenever I'm watching things ninakuaga very sensitive in looking at how things are going. Unakuja unaangalia mtu anaweza amka saa hii akame up na opinion yake. Akicome up na opinion haiko even based on scriptures. Lakini utaenda kupata kwa comment section. Mimi napendaga simalizagi video kama sijaingia kwa comment section. Ukiingia kwa comment section utapata majina ni za Kikristo, but the comments they are making there don't even make sense. Mtu anakwambia, umenifungua macho. Unajiuliza, umefunguliwa macho ama ndo umepigwa sasa pasi ya moto kwa macho ikafungwa zaidi? Wewe unaona umefunguliwa macho. Kwa nini tunaona tumefunguliwa macho na upuuzi? Kwa sababu we do not even understand what scripture say. Bwana Yesu asifiwe. We are Christians, lakini hata you don't even have a Bible. Na kama uko na Biblia hauifunguagi, I am sure you don't open it. Uko nayo ya kuiweka. Tunajidanganya, tunasema tuko na mabibilia kwa simu. Lakini enda kwa functionality yako. Kuna place kwa simu inakwambiaga most used apps. Enda uangalie app yako ya Biblia kama inatumikaga ama unaitumiaga Sunday. Na the reason unaitumia Sunday ni kwa sababu nimeiweka kwa simu in case of emergency. Nikiingia church waseme watu wafungue Biblia na ninajua sijabeba Biblia, najua sisomagi Biblia, nitafungua yangu ya simu wanione na kuaga na Biblia kwa simu. Lakini tukitoka hapa, hiyo app haifanyagi kazi. You don't even read it. Bwana Yesu asifiwe. Yet tunasema sisi ni Wakristo. How do you want to grow when you do not understand the word of God?